God. He was serving religious and Jewish traditions. Praise God. And that's why he was persecuting the church, not knowing anything. Praise God. And that's the problem with the ordinary believer or the average Christians today. Praise God. We just come to church. Unakuta mtu ameingia kanisa saa 6, hapa anapiga smile vizuri sana. Akauga ni ndaga ya kirathimo haria na arĩa mauma hau maheni. That's not true. Hujagawa baraka yoyote pamoja na wale waliingia mapema. Praise God. Because you are serving, you are serving God ordinarily. Praise God. Without knowledge, even without revelation. Praise God. Hauna ufunuo wa huyu Mungu. Bwana asifiwe. And that's why many Christians, they hope from one church. Kwa nini kuna watu wana complain maombi? Kuna jamaa alikuwa ananiuliza maombi hujibiwa. David, maombi hujibiwa. Kwa nikamuuliza kwa nini? Tu mimi naombanga. And the guy, sijui ni bora nani amefungwa. Praise God. He's always hoping from one church to another, seeking for something called deliverance. Praise God. And I was telling him, that's not what you are really looking for. It's actually in you. Praise God. It's actually in you to seek God. Because the Bible says, you shall know the truth, and the truth shall set you free. Praise God. Ukweli utakuweka huru. Huo uhuru unatafuta ufanyiwe deliverance, ni umtafute Mungu umjue zaidi. Praise God. Sasa jamaa anaishi kutafuta, alafu anaweza kuja hata hapa. Akisoma usikia hapo sijasikia kitu. Sasa shida ni sisi ama ni yeye? Praise God. Shida ni wewe, unazurura kanisa mingi sana. I told him that. Because this guy, whatever he's looking for, he's looking it in other people. Praise God. He's inside the Lord. Hizo nguvu anatafuta, the Bible says that he shall do exceedingly abundantly more than we ask by the power that worketh in us. Praise God. Kwa hivyo zile nguvu zinafanya kazi ndani yako ndio zitafanya zaidi ya yale mambo unataka. Praise God. Kama ndio huo uhuru unataka. Praise God. That hiyo anasema deliverance. Praise God. Now this guy will always hop from one church to another because he's just average. Hataki kumuelewa Mungu, amekataa ku grow in the knowledge of God. Praise God. Hataki kufunzika. Yeye anataka aende afanyiwe kitu aanguke. Praise God. Na ndio mimi mambo ya unapuliza microphone watu wanaanguka, huwa ninaishuku sana. I think sometimes are just gimmicks kwa makanisa, because if the Holy Spirit works that way, my question is, if the Holy Spirit works that way, anakujaga na kugonga unaanguka, then nyinyi watu si mngekuwa nini, mmefunguliwa ya mambo mnasema mmefunguliwa, but inakukuta ni kila siku mnafanyiwa hivyo. Kwani huwa mkui huru? Are you never delivered? Juu kila Sunday mnaangushwa, kila Sunday mnagaragazwa. Praise God. Kwani when will that day come where you be delivered? Praise God. And I told these people, let me tell you, I was telling my brother, hii mambo unaona is because people have refused to grow in the knowledge of God. Wamjue zaidi, aingie ndani ya mioyo yao, wawe wanamuelewa vile Mungu anafanya kazi. Do you know God? You don't necessarily have to fall down for him to heal you. Because I've witnessed. Kuna mama fulani alikuwa awachiwe, okay, kuna hizi familia watu they inherit something like witchcraft. Praise God. Shosho yako anakuachia mambo yenye alikuwa anafanya. And she was a lady, a young lady. Sasa shosho yake in their family alikuwa amwachie hiyo mambo. She was from Kitui. Na wakati alikuwa anasikia neno, alisikia masauti kumwambia, ai, wewe unafanya nini huku? It was a good Bible-based church. A true story, someone I know. Unasikiza nini? Sisi tumekuacha na tumeenda. Alisikia masauti ikimwambia hivyo, praise God. Because those whatever spirits he was to inherit, those things, they could not stand what she was hearing. Praise God. Because I strongly believe what she was hearing was developing faith in her. Praise God. It was the knowledge of God. Praise God. Alikuwa anapata mambo mengine sio hayo, not other knowledges of witchcraft. Another knowledge of God was going into her spirit. Praise God. Na vitu zikamwacha. Praise God. So it's not necessary for you to fall down. Praise God. Sio lazima. Anasema ni mapepo inakutoka. And it's not always. Praise God. Sio lazima ichukue unaangushwa. Na unaona just kuna watu wanatakanga tu I don't know, ni gimmicks, uto tu vituko kwa makanisa. Hizo ndio zinawafurahisha. Wanataka kwenye wanaangushwa, kwenye wanagaragario, kwenye pastor anapiga nduru, watu wanapiga nduru. Praise God. Wanagaragario kwa sababu wanataka tu hivyo. They believe that is the power of God. But the power of God is in his word. Praise God. Kuna mama aliniambia mimi naenda sijui wapi, sitaki kusema sababu ni kanisa inajulikana, let me not say. Sijui mimi naenda wapi. Huko mimi naona vile nguvu za Mungu zinafanya kazi, namwambia basi wewe enda. Alikuja biashara iligongwa yote ikaisha. Nikamwambia ona. So unaona, praise God. If you only grew into the knowledge of God, ukuwe na understanding ya ule Mungu unamwabudu, sababu sio wengi wanamuelewa. Bwana asifiwe. Sasa ndio maana people, that's why people just appear before God anyhow. Praise God. Una hata kuna kijana mwingine nikamwambia, ona hii tabia uko nazo, hata ile deliverance unatakanga hizo tabia mbaya unafanyanga, wachana nazo. Praise God. You cannot just be appearing in before God uko kwa worship team, and let me say this, ulilala juu ya mtu siku nzima na sio bibi yako. Praise God. Na unataka ukuje utuonyeshe vile Roho amekujaza anakutumia. Praise God. We need to know our God is very holy. Praise God. Hatutamwabudu vile tunataka sisi. Praise God. Na ndio maana aliambia wana wa Israeli, he called them in the book of Isaiah, come let us reason together. Praise God. Who is wrong between you and I? Tujue ni nani mbaya kati yenu na nyinyi. Praise God. God, our God, let me tell you, our God, when you have the knowledge of him, you really come before him anyhow. Praise God. You will know he's holy, he's clean. Praise God. Na utamwabudu kwa kweli na roho ukimuelewa. Praise God. Because the Bible says, a time shall come, that's John chapter 4 verse 23. A time will come, and now it is here, praise God, where the true worshippers shall worship him in truth and in spirit. Praise God. Watamwabudu kwa kweli. Hawatakuwa na mambo mengine wamejiwekea. Bwana asifiwe. And I told you that young man, na kwa worship team, a certain church here, ameishi kuambiwa. Nikamwambia, let me tell you, kuna siku moja you will appear before God that way and you regret it. Praise God. And I was telling him there's a man in the Bible. Vijana, they were the sons of, no, they were the sons of Aaron. Praise God. The sons of Aaron went to light useless fires in the altar. Hata hakuwa ameambiwa. Who instructed them? Do you know fire came and destroyed them? Praise God. Nikamwambia wewe siku moja hii mambo unafanya kitakuramba hautaamini. Praise God. You will not believe it. Because you know that you're ignorant about who God is. Praise God. And you need to know who he is. Praise God. Even though he's good, he's merciful, he's a loving father, but also know he's a destroying fire. Praise God. Anaweza kukumaliza na abaki akiwa Mungu. Bwana asifiwe. Because ever God created every time, from the beginning when God created man, hakuna kitu Mungu anataka kutoka kwako, ni uhusiano. Praise God. Anataka tu uhusiano mzuri na umuelewe. Praise God. That's why he says from the beginning. Hebu tuweke hiyo bado Hosea chapter 6 verse 6. There's chapter A of that scripture. Hallelujah. The book of Hosea. Go to verse 7. Do you see, even from the beginning, but like Adam, which means from the beginning, but like Adam, you broke my covenant and betrayed me. Praise God. God is always seeking men who will be in a relationship, who will know him and have a relationship with him. Praise God. Kwa hivyo kuna kitu Mungu amewahi taka kutoka kwa wanadamu, ati maburnt offering, mavitu mingi, unataka kufanya mavitu mingi. He wants a relationship. He wants a relationship. And that relationship will come through knowledge of who he is. Praise God. So from the beginning of time, hakuna kitu Mungu anataka kwa viumbe vyake ni wamjue na wamuelewe. Bwana asifiwe. Na maana tunaimba wimbo mzuri hapa unasema nikujue, nikuabudu, nikufahamu, nikuabudu. Praise God. Aliyetunga huo wimbo alikuwa katika roho. Praise God. He was very much in the spirit. Na ndio maana from the beginning, if you look at the Old Testament, God, well, he spoke through Stephen. For 40 years, he was asking for 40 years, miaka 40.
Ile madhabahu mlikuwa mnatoa, those, do you think you are giving them to me? Do you think I required them at all? No. God did not require all those. And he told them for 40 years. Imagine, for 40 years, they thought they were sacrificing to God. And Stephen came with a revelation. I think God revealed to him, for those 40 years, they were sacrificing to a God called Molech. Praise God. Hiyo miaka yote. Ndio ujue Mungu hana haja. He's not really interested in sacrifices. Hakunywi damu za ng'ombe na kondoo. Bwana asifiwe. He didn't really want that. He wanted them to know him. Praise God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Let's go and look at the benefits. What are the benefits of when the Holy Spirit is upon you and you're filled with the spirit of knowledge and understanding? Praise God. Umuhimu wake ni nini? Hallelujah. Number one, you will walk in cleanliness. Praise God. Utatembea katika usafi na katika njia za Mungu. Bwana asifiwe. I think I mentioned that scripture. 1 Thessalonians chapter 4 verse 17. Njia zako zitakuwa njia zimenyooka. Bwana asifiwe. You will not entertain. Secondly, you will not entertain. You will not entertain company of evil people. Okay, ushaikaa na watu kama sio mtu kwa field ya stima, construction. Kazi yao ni kuingilia kanisa tu. Oh, ona ule pastor fulani alifanya hivi, ona ule pastor fulani alifanya hivi. But as a defender of the gospel, because you know God, you will defend the gospel. Praise God. Because you have knowledge of the Father. Praise God. You will defend the gospel. Naambie, ni sababu siku za mwisho kutakuwa na walimu wa uongo na manabii wa uongo, na tutawajua kwa matunda zao. Praise God. You will be able to defend the gospel. Praise God. The spirit of knowledge, when you are filled with the spirit of knowledge, number 3, you will be able to, okay, I don't know if it's important, but you'll be a debate, you will be able to debate the Antichrist. Praise God. Kuna mambo inaendelea sasa, sijui kama umepatana nayo. Sana sana naiona kuna debate za Waislamu na Wakristo. They are trying to debunk the scripture. Wanataka kutuonyesha Jesus is not really God. Wanasema ni mwana wa Maria. Praise God. These are people who have come with all kinds of, if you don't know the Bible, I tell you they are challenging you. Wanakuuliza maswali unashangaa. Praise God. And they know the Bible more than you. That's the funny thing. When you have the spirit of knowledge, you'll be able to debate them and prove them wrong. Praise God. And debating is very biblical. Praise God. There's a man called Apollos in the Bible, very learned guy in the theology of that time. He was able to debate and defeat the Jewish of those times. Praise God. Those who wanted to prove that he wanted to, they wanted to prove that the Messiah has not yet come. Praise God. Bwana asifiwe. And number 4, which is my last one, you will be able to recognize the spirit of the Antichrist. Praise God. Roho mpinga Kristo ambaye anatembea huku denying Christ. Praise God. Na tutamjua aje kama hatuna ufahamu? Bwana asifiwe. We know this spirit because every spirit, the Bible says, every spirit that denies Christ has come in the flesh is of the devil. Praise God. Ya kwamba Yesu amekuja katika mwili. Praise God. The spirit of the enemy. Na hao ndio wapinga Kristo wamejaa huku saa hii. Bwana asifiwe. I wish some of you watch these debates and will be shocked. Go watch those debates between Christianity and Islam. Kuna mwalimu mzuri wa anaitwa Mwalimu Ndacha. I think ni wa Seventh Day. He's doing a very good job. Na nilikuwa namwangalia na nasema ufahamu kama huu ni muujiza. Praise God. Because he's able to silence those people. Praise God. Sababu wanachukua scripture kamoja and they claim, and I heard a claim from a Muslim that when God said he will send another helper, who's the Holy Spirit, they say alikuwa Muhammad. Praise God. But one great teacher of the word akasimama akamuuliza, really? Wacha tuende kwa maandiko. Read the whole scripture. And he will be the spirit of truth.
And he will come from the Father. Akaulizwa swali nzuri rahisi. Muhammad ni roho. Is he a spirit? Is he with us today? No. Ya kaburini, akakosa kaburini, ameozea huko. Praise God. And those people were silent. Praise God. Hallelujah. So desire that the Holy Spirit comes upon you and you are filled with the spirit of knowledge and understanding. Utaugua maundu. Praise God. Very important. Sababu wakati huu kwenye tuko, we have all kinds of teachings and all kinds of teachers. Wengine hawajatoka kwa Mungu. Wengine wamejiita tu. Praise God. But the Bible says we shall know them by their fruits. Praise God. As I finish, I pray to God how I wish we be a church that know God, that understand God, who are full of the knowledge of God. Praise God. Hata kuenda uinjilisti itakuwa rahisi. Praise God. Hata kuambia watu habari. Do you know, if you really know about God, you'll be able to speak about God to other people. Praise God. Utahubiri Mungu kwa watu wengine. Bwana asifiwe. Lakini unakuta tu sisi ni Wakristo ambayo we cannot really win souls sometimes. Hauwezi hata ambia jirani yako kuja kuchallenge umuhimu wa kwenda kanisa ni nini. Unafaa unamwambia umuhimu wa ushirika. Praise God. Umuhimu wa kuwa na ushirika. You can challenge that person and give them knowledge. Praise God. Hallelujah.
Amen.
And I thank God for the service. Nimeshukuru Mungu. I thank Reverend for that opportunity to teach the word of God and to preach. Ningependa ukuje umalizie ibada.
Amen. Bwana asifiwe. Haya basi, ndugu yetu David alisema wewe ndio utajua umefundishwa, umetolewa unabii, umehubiriwa na mchungaji ni nani? Sababu yeye hata yeye ajui, lakini kile iko ni ya kwamba neno limehubiri na yeye sio Minister Muigai, sio Reverend Jiro, sio Minister Joy, sio Deacon fulani, sio yeye, ni yeye. Amen. Bwana asifiwe. Na sio amefundisha vizuri. Hiyo hata mkaa hapa sitasema mimi. Bwana asifiwe. Hata Muigai, hata nani, hatusemi hiyo, hiyo iko hapo na imewekwa hapo. Amen. Na hakuna kitu kizuri. Wacha nikuambie, niweke, si kutengeneza, niweke, sio kuweka vizuri, niongeze nguvu. Tunapozungumza kutoa na sacrifice, si kwamba ati ni mbaya, but wacha nikuambie, huwezi kutolea mtu upendi na umuelewi. Ndio kuna shida. Hata ile matoleo inatolewa kwa kanisa inaweza sema dereva watu wanajua Mungu. Acha niweke vizuri kwa sababu hapo naye ni yangu hiyo. Bwana asifiwe. Level ile matoleo ile tu wale wazee wakitoka hapo watafanya pale, it can show how you love and you know your God.
Amen.
Jana wengi tulisafiri Meru. Sio kwa sababu ni safari, ni kwa sababu ule alikuwa na hiyo occasion tunampenda na tunamjua. Kulikuwa na occasion nyingi, hata ilikuwa ya jirani. Sikuenda, simjui, simuelewi. Sasa nafikiria hiyo inue level, kwa sababu unaweza ng'ang'ana na sacrifice, lakini hiyo sacrifice unatolea mtu hujui. Hiyo mtu hujui unaweza tolea chura chochote kwa sababu mjui.